Naam, hawa ni kina dada kutoka kwa jamii ya Wamaasai na huu ni msimu ule wao pia wa kuvuka rika, na zama hizo sherehe hii ingekuwa ni sherehe ya wao kujiandaa kwa kupashwa tohara ama ile ukeketaji katika enzi hizo za kitamaduni ya Wamaasai. Lakini mambo yamebadilika hivi sasa, unavyoona wanasherekea, lakini wanasherekea kubalehe, kupata mafunzo kutoka kwa watu wazima ya kwamba hivi sasa si wasichana tena, wamekuwa wanawali. Na ni sherehe hii ambayo inafanywa, na pia watu watatueleza zaidi. Je, zamani walikuwa wanasema kama mwanamke wa Kimaasai hapashi tohara basi hufukuzwa katika boma na pia hupewa laana, na atakapoolewa na mwanamume akiwa bado hajapashwa tohara basi wanalaaniwa na vile vizazi vyao wakizaa watoto wanakufa, jambo ambalo hivi sasa
Zamani wazazi wetu walipitia hiyo tohara, na vile maisha imeendelea tukakuja kujua kwamba tohara iko na madhara kwa wanawake, kwa sababu wakati wa kuzaa unakuta mwenye amefanyiwa tohara kuna shida ya kujifungua, na wamume wetu wa sasa hawataki wanawake wenye wamefanyiwa tohara.
Sasa. Lakini zamani kitamaduni ilikuwa kama mwanamume hataki kuoa mke ambaye hajafanyiwa tahara, na lao atamuoa, ilikuwa inasemekana kuna kasi, kuna laana pale, labda sijui vifo vitafuatia na nini.
Kuna sherehe saa hii tunafanyiwa kama mtu hujafanyiwa tohara juu hiyo wakati wa zamani msichana akizaa kama hajapitia hiyo tohara, wamama hata juu kitambo hakuna hata maternity, watu walikuwa wanasalia nyumbani, lakini hakuna mtu hakuwa anamsalisha huyo msichana juu ni curse. So mwenye ataweza kukusaidia lazima kuna rituals yenye atapitia. So saa hii hata kama hatujatahirishwa kuna stage yenye tumepitia ndio ukue kama umekuwa cleanse. Juu kama hujafanyiwa tohara, wamama wa rika yako wanaona wewe kama ni msichana. Hata wanarika hawakutaki. So mpaka ufanyiwe hiyo stage ndio pia ujoin wengine.
Je, wanaume wamelikubali hili? Embrace, wanapenda kuoa wasichana ambao hawakufanyiwa tohara?
Saa hii kwa jamii yetu at least kuna cultural things tumeweka kando kama hiyo tohara ya wanawake. Kwa maana hata sisi Wamasai tumeenda shule na tunajua. So siku hizi morans wetu pia hawa hawataki wanawake wenye wametairi.
Lakini mwanamke, jukumu lake kubwa mwanamke wa Kimasai kwanza ni kujenga zile manyata, kwa sababu kama mnahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nyinyi shughuli yenu ni hiyo. Hebu nizungumza.
Tunafunzwa na elderlies. Wamama hao wakongwe ndio wanatufunza. Ndio tukienda kama tukiolewa sisi ndio tunaenda kujenga nyumba, si wanaume. Wanaume kazi yao ni kuchunga malishoni. Sisi kazi yetu ni kujenga nyumba na kuangalia watoto na kuzaa.
Na kuna mbinu ya kujenga ile manyata ama mnafanyaje huwa?
Tuko na mbinu ya kujenga ile, tuko na miti. Tuko na samadi ya ng'ombe, tuko na nyasi, tuko na miti na tuko na matawi.
Mbona huwa mnatumia kinyesi cha ng'ombe kujenga ile ndio inakuwa imara ama hebu tuelezee hapo.
Kinyesi ya ng'ombe tunatumia na mchanga ndio ilete ile softness ya nyumba. Na joto kwa nyumba na ku decorate the decoration of the house.
Ndio, kuna tabu ya kwamba mkila nyama, kuna yani kila nyama iko na maana yake. Kuna ya wanawake na kuna ya wanaume, kuna ya vijana, kuna mpaka ya jirani.
Ya wanawake kwanza ni gani?
Mgongo na liver, mgongo na liver.
Na mwanamke hataki kula nyama gani ile?
Astahili kula kaa mbavu, ulimi, upande wa kichwa, kitu kaa hiyo.
Haya.
Kama Wamasai tunakaribisha wanawake wenza. Hata kitambo tulikuwa tunatumia kitanda kimoja.
Tunatumia tu kitanda juu mzee ako na nyumba yake kando. Sasa wewe, mimi naenda kama Elvina namaliziwa, mwenzangu anaenda namaliziwa baadaye. Hatunapendana, hatuna chuki.
Kwa hivyo mnaambiaje zile jamii zingine ambazo zina tatizo na hilo?
Tunawaambia wakumbatie polygamy juu wanawake sasa wamekuwa wengi na wanaume ni wachache.
Kuna si lazima mkae kwa nyumba moja, lakini mnaishi compound moja. Mume atalala maybe akwe na timetable. Maybe Monday, Tuesday alale kwa mwenzako, lakini huwezi sikia wivu. Aje kwangu nitamkaribisha, aende kwa mwenzangu nitamkaribisha.
Umesikia hilo? Hapo patamu hapo, jamii ya Waswahili mnatakiwa pia msikie hiyo. Napenda hapo kwa timetable. Utakonda kweli, utanona na utatakata. Nimependa sana jamii ya Wamaasai ile. Haya, kwingineko, baada ya ziara ya rais